Sawa, ni kweli kabisa leo tuna furaha kubwa kwamba mawakili 166 wamepokelewa kuwa na kuingizwa katika kitabu cha mawakili katika hapa nchini. Kwa hiyo nadhani idadi yetu ni kama 10,150 na kitu. Kwa hiyo ni idadi ambayo ni kubwa, tunajivunia nayo, lakini hii kwa sababu sisi ukishakuwa wakili ni wakili, hata ukifariki namba yako bado unabakia nayo. Kwa hiyo idadi halisi huenda ikawa tunazungumzia watu kama 9,000 na kitu ambao ni wana shahada, wana sifa ya kuwa mawakili, lakini ambao wanafanya kazi za uwakili wa moja kwa moja itakuwa kama 8,000 hivi ambao wako sokoni. Sasa ni kitu kikubwa kwetu sisi. Zamani watu walikuwa wanapisha watu 9, watu wangapi, lakini leo 166. Mwezi wa tano tuliapisha watu kama 500 na kitu. Kwa hiyo mwaka huu kwa kipindi hiki muhula huu tumeapisha, tumepokea mawakili wachache zaidi, lakini sio kitu kibaya. Kikubwa ni kwamba taaluma yetu ni taaluma ambayo inahitaji uadilifu mkubwa. Maana unapigania haki. Haki ni kitu ambacho ni kitu ambacho kinagusa maisha ya kila mtu. Sasa sheria za nchi yetu zinawataka mawakili kuweza kufanya hiyo kazi kwa uadilifu mkubwa, kuisaidia mahakama kuweza kufikia haki na jamii vile vile iweze kuona haki, kwa sababu haki ikicheleweshwa au haki ikipotoshwa jamii inaumia. Kwa mawakili ambao wanakuwa wanakiuka maadili, tuna taratibu zetu. Kuna kamati ya maadili ya chama chetu ambayo inahusika na kupokea malalamiko moja kwa moja na kuweza kutoa maonyo, makaripio na vile vile na adhabu ndogo ndogo, au kuamrisha kwamba pengine kama wakili amemkosea mteja wake basi amrudishie fedha zake au amombe msamaha na vitu kama hivyo. Ikishindikana, wakati mwingine tunaenda kwenye kamati ya maadili ambayo iko kwa sehemu kubwa inahusisha mahakama, inahusisha mwanasheria mkuu na chama chetu. Sasa hiyo ni chombo cha kisheria na mwisho wa siku kinaweza kutoa adhabu ya wakili kusimamishwa au kuondolewa kabisa katika orodha ya kitabu cha mawakili. Sasa hayo ndio mambo, ni changamoto ambazo tunazipata mnapokuwa watu wengi, wengine ambao wanakiuka maadili, basi ndio mkono wa sheria unaweza ukawapata. Kikubwa tu tunawasisitiza wanachama wetu wafanye kazi yao kwa uadilifu mkubwa, wajitahidi kuifikia haki ili haki iweze, jamii iweze kunufaika. Jamii ambayo ina haki ni jamii ambayo ina ustawi mkubwa, ni jamii ambayo watu wanakaa kwa kuheshimiana, kwa upendo na kuheshimu na kuweza kuheshimu utawala wa sheria, sheria ambazo ni za haki.
Labda una kumbukumbu labda kwa haraka haraka hivi, labda wangapi mshawahi kuwachukulia sheria kutokana na kumisbehave kwenye kanuni?
Siwezi kuambia ni idadi kiasi gani, lakini kwamba hata siku za karibuni nimeona malalamiko mbalimbali yamekuwa yanapewa kwenye kamati ya maadili. Kuna wengine wanakata rufani, wanaendelea na rufani zao. Lakini kwenye kamati ile, kamati ya maadili ya chama chetu, malalamiko yanakuwa ni mengi, lakini mengi yamefanikiwa kutatuliwa na wale ambao walikuwa wamekosewa na mawakili wamepata haki yao, au mteja ambaye alifikiri kwamba amekosewa na yeye ameelimishwa kwamba huyu wakili hakukufanyia kosa bali wewe umejichanganya. Kwa hiyo makosa sio tu kwa mawakili, hata kwa wateja wakati mwingine wanafikiri kwamba mawakili wao wamewakosea, kumbe sio kweli.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.